Na ubuyu ambao Juma Lokole ameutoa kwa njia ya kodi, lakini umeleta utata kinomanoma, huku wengi wakitaja unamhusu juu Nay wa Mitego. Na ukiacha hivyo pia watu wengi pia wakamfuata DM Juma Lokole wakimsihi aache kuzungumzia huo ubuyu kwa sababu upo wazi na kuendelea kuzungumzia ni kumdhalilisha Nay wa Mitego, jambo ambalo likamfanya Juma Lokole akazidi kupaniki na akajikuta anawapaza uso wale walomfuata DM, lakini pia akaposti meseji zao za DM na kuongeza miji caption ya kuwapa za uso zaidi, na hivyo kufanya mambo yakazidi kuwa mengi japo muda hautoshi hivi. Of course ni skendo kubwa ambayo ameifunguka kumhusu Nay wa Mitego na ameitoa kwa njia ya kodi cause hakutaka iwe wazi, japokuwa wavumbuzi wa mambo wameifasili, lakini wengine wakadai sio mara ya kwanza yeye Nay kukutwa na hilo. Of course limehappen baada ya Juma Lokole kutoa kodi akisema Mungu wangu, akaweka zile emoji za mtu anakimbia hivi. Mbona hamsemi kama kaka yenu mwana hip hop ameshawahi kubakwa? Hehe. So Juma anatutonya kwamba Nay wa Mitego alibakwa, kaingiliwa kinyume na maumbile, na huku akidai chanzo ni kwamba kachukua mke wa mtu mwenye mali, katuma watu wamtatue marinda, kaweka zile emoji za kucheka tena na kisha zile za kukimbia, kisha kasema jamani, najuta kuwa mbea, wana hip hop umbea umewafikia, kaeni kitako namaliza kupata umbea vizuri, alafu narejea kuwapa kinagaubaga. Hicho ndo kitu alichokiandika Juma Lokole kwenye ukurasa wake wa Instagram, akiwa amekitoa kwa njia ya kodi ili wadau waweze kujua kilichojiri. Lakini pia watu wengi pale kwa comment section wakaanza kutoa komenti zao, wengine wakaamua kumfuata DM wakitoa maoni yao, jambo ambalo likazidi kumchefua Juma Lokole, na hivyo akajikuta akitoa kubwa kuliko, na akafanya hivyo kupitia hapo hapo kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya kushare moja ya message kutoka kwa mdau ambaye alimtumia DM na akiwa anaeleza kwa upande wake ishu hiyo imekaaje na vile ambavyo hajapendezwa na kitendo cha Juma Lokole kumwanika Nay wa Mitego na skendo ya kuingiliwa kinyume na maumbile, kwa sababu design fulani kama amemdhalilisha sana kuzungumzia hivyo. Huyo mtu alimfuata DM akamwambia Juma hivi: Juma, hii sio nzuri kabisa, usisemee kabisa. Huwezi jua trauma ya binadamu, mstiri mwenzio anaweza kujiua, sio vizuri, please kipenzi usifanye hivyo. Alikuwa akimbembeleza Juma Lokole amstiri Nay wa Mitego na asizungumzie hiyo issue kwa namna hiyo. Juma akamjibu kwa kumwambia, katika peji yangu sipendagi watu wa hivi kabisa, tena mnikome kujifanya nyie watu wa angaza. We na ngoja saa 2 naweka kodi, mbona nyeye anasemaga wenzie? Tena hajabakwa mara moja, ni mara ya pili, mchezo ushamnogea pumbavu zake. Hatari. Sasa Juma anazidi kututonya kwamba ni mara ya pili Nay wa Mitego anabakwa kwa kutoka kimapenzi na wake za watu, na design fulani kama kajikuta anapenda masuala ya kuingiliwa kinyume na maumbile, na ndio maana anarudia tena na tena. Tena anaendelea kwa kusema, tena nyie mnaokuja DM mmetumwa au ndugu zake, nimeshapata mkonde wote, tukutane usiku. Anajifanya anakoroma, kumbe matundu yote yapo wazi. Anasema utantoa jela kwa kweli. Kuna mtu amemtaga akamuomba kwamba endapo Nay wa Mitego atachukua sheria, basi ajiandae kumtoa jela, kwa sababu liwalo na liwe, ubuyu lazima au mwage Juma Lokole. Hiki kitu kimekuwa gumzo, watu wakatoa maoni yao kwa namna tofauti tofauti, na nakusomea maoni ya watu mitandaoni, lakini pia muda huo huo na wewe nakupa fursa pia ya kutoa maoni yako hili kwenye hili. Fanya hivyo kwa box la maoni hapo. Moja kwa moja niende kwenye comment. Kunasema Juma Lokole mwezi mwaka wa 2023 umeingia kwa kasi mno. Yani unakwenda spidi sana. Kunasema walichomfanyia sio kitu kizuri na jamaa anazuga kuwa hajafanyiwa kitu chochote asee. Na mwingine sema ndiyo, tupe ubuyu wote Juma Lokole, tunakusubiria. Kunasema kwa kuwa umezoea kubakwa wewe, unaona haina haja ya kumstiri mwenzako.
Huyo anamchamba Juma akimwambia yeye kazoea kuingiliwa kinyume na maumbile, hivyo anaona kawaida sana pia kwa Nay kufanyiwa hivyo. Kuna mwesema mtu akinifungulia hiyo kodi nampa 2000 ya bando. Huyo jamani hajaelewa ubuyu unamhusu nani, na hivyo ametoa dau la pesa kwa yeyote yule ambaye atamweleza kinagaubaga kinachoendelea kwenye hizi kodi za Juma Lokole, ambaye amedai ndugu wa Nay wanamfata kwa lengo la kutaka ndugu yao aadhirike, ama yeye mwenyewe anatumia fake account ili hii issue isijulikane na watu, kwa sababu ni kubwa sana na inaweza ikamdhalilisha, na hivyo mambo yakazidi kuwa mengi hata kama muda utoweza kutosha. Kuna mdau mwingine kupitia hapo hapo kwenye ukurasa wa Instagram wa Juma Lokole ametia comment akisema, ila karma is a bitch, haya ndiyo malipo yake ya kuto kuhudumia damu yake na lile minjino yake kama ngili safi sana. Huyo anasema Nay ana madhaifu na kilichomtokea kinamstahili. Kuna mwingine anasema Instagram hawawezi kufungua group la kuruhusu voice note jamani. Huyo anapenda sana hicho kilichotokea na anatamani apewe section ya kutia voice note ili atoe umbea vizuri. Kuna mwingine anasema ila jamani, kumbe ukifanyiwa mara moja unanogewa. Huyo kasema hivyo kwamba kumbe kashanogewa. Kuna mwingine, huu mwaka bora uishe tu maana da. Huyo anasema mwaka umemchosha na ndo kwanza siku ya 12. Maoni ya watu ni mengi mno kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hii issue ambayo imezidi kwenda viral na ikisababisha story mob kwa social media. Hasa ni yapi maoni yako mpenzi mtazamaji kwenye hii issue? Yaandike hapo chini kwa box la maoni na nakuhakikishia nitapitia hapo niweze kuyasikia maoni yako. Kingine nichukue fursa hii ambayo nimeipata kukusihi na kukukumbusha wewe uliotenga muda wako kupita hapa kunifuatilia mimi. Nafurahi na kukushukuru sana kwa support ambayo umekuwa ukinipa, kwa sababu inanipa nguvu ya kurejea hapa. Hivyo tafadhali endelea kufanya vivyo hivyo kwa kuendelea kusubscribe, like, comment, lakini pia hutakiwi kabisa kusahau kushare, kwa sababu fika tu utakapofanya hivyo kwa upande wangu unakuwa umetisha sana kufanya. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Na kupenda mno na kuthamini sana, japo tu kwa hivi sasa sina la ziada la kushare na wewe zaidi tu ya kukuaga nikisema kwa heri.